Daudi aliwekewa mafuta. Biblia inasema ya kwamba Daudi alichukuliwa akapelekwa katika palace, na Daudi hakuwekewa mafuta na akaanza kutawala direct. Hapana, alikuwa ni mtoto mdogo zaidi. Kwa hivyo alikuwa anajifunza, anaendelea kujifunza mambo jinsi yalivyo katika palace, akingojea wakati wa Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alikuwa anakaa katika palace ya wakati ule. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Sauli alijua ya kwamba huyu kijana ambaye anakaa katika hii palace ako na mipango, amechaguliwa ni kwa sababu ya kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Sauli akawa na ghadhabu na Daudi. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Daudi alikuwa ameshateuliwa akuwe king, Biblia inasema Sauli akawa na ghadhabu na Daudi, akaanza kupanga jinsi atammaliza Daudi ili Daudi asije akawa mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainua mkono wako, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema Sauli alifanya mbinu mingi sana, alitafuta njia nyingi sana za kummaliza Daudi, lakini Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Daudi. Nimekuja kutangazia mtu kwa ibada hii, yoyote anayekupangia mabaya hata kumaliza katika jina la Yesu. Yoyote anayekupangia mabaya hata kumaliza kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukue juu yako, mkono wa Bwana ukue juu yako. Yoyote anayekupangia mabaya anataka mipango za Bwana zisifanyike, hizo mipango nazisambaratisha, hizo mipango naziharibu, hizo mipango naziharibu. Yoyote anayekupangia mabaya, hayo mabaya tunayageuza, hayo mabaya tunayageuza, hayatakupata katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amechagua Daudi awe mfalme, lakini Sauli hataki. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anatawala. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba kile kitu Sauli alianza kufanya, alikuwa anapanga jinsi ata eliminate